Ngoma nyingi sana zimetoka kwa mwaka 2023, lakini mwezi wa pili Harmonize alitubless na ngoma ambayo aliipatia jina la Single Again, na tulikuwa na kiraruraru cha kuisikiliza kwa sababu alisema baada ya kuachana na girlfriend wake hakuongea kitu chochote, akasema mambo yote atayaweka wazi tarehe 14 ya mwezi wa pili kwa maana ya Valentine's Day, na siku hiyo alikuwa anaachia ngoma yake ya Single Again, ndo siku ambayo ngoma iliachiwa. Sasa Harmonize anasema hasubiri mpaka nyinyi mumpe maua, anajipa maua yake mwenyewe, anayanusa, alafu anaenjoy harufu nzuri ya red roses, fresh red roses. So yeah, anasema hakuna ngoma kali kama Single Again kwa mwaka 2023, lakini pia hakutakuwa na kolabo kali East Africa pamoja na West Africa zaidi ya Single Again Remix ambayo amemshirikisha Ruger, na mpango wake ni mkubwa sana, anataka kuipeleka kwenye Billboard Hot 100. Yes, Billboard Hot 100 ni chati za ngoma mbalimbali duniani ambayo ni chati ya pale nchini Marekani. So anataka kuipeleka ngoma yake pale. Kwa nchini Nigeria wao wameweza, wakina Rema, wakina Burna Boy washacheza sana huko kwenye Billboard Hot 100, wakina Asake, wakina Davido, Wizkid washacheza sana nyumbani kule. So anataka kututoa kimasomaso kibongobongo Harmonize kuwa wa kwanza na ngoma yake ya Single Again. So ya kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story kama kawa, si unamjua Harmonize. So ya ameandika Single Again Remix, the biggest East and West collaboration to ever happen 2023. Pay some attention. TZA and Basata, hii imeenda. Anasema hii imeenda wazee wangu, afu anacheka. Anasema msitufanye cha mwaka jana, hakuna wimbo mkubwa tangu mwaka huu uanze. Anasema tangu mwaka huu uanze kushinda Single Again. Okay, let's take it on Billboard now. Remix on Friday featuring Ru, kwa maana ya Ruger. So yeah, Friday ni hata sio mbali, kesho kutwa tu hapo. Harmonize amepanga kushusha makombola yake na anataka kuyapeleka worldwide. Ni kama anasema can I get some amen from you? Yani ni kama anasema nataka response yenu, mnaichukua hiyo kwamba tunaipeleka Billboard au imekuwaje? Lakini ndio hivyo, ameanza kutease tangu siku kadhaa nyuma kwamba anakuja na ngoma ambayo ni Single Again Remix, na ni ngoma ambayo nafikiri ina video tayari kwa sababu alionyesha pictures akiwa na Ruger location, wamevaa visuti fulani hivi orange na blue. Wewe ni hatari, sijui itakuwaje, lakini naamini kwenye uwezo wa Ruger, naamini kwenye uwezo wa Harmonize pia, lakini pia naiamini Single Again as original ni kali. So remix itakuwaje? Kwa sababu remix huwa zinakuja kufanya ile ya mwanzo, yani zinakuwa kali zaidi ya ile ya mwanzo. Natarajia kuona kitu kizuri kutoka kwao kwa sababu sio wasanii ambao unaweza ukategemea disappointment kutoka kwao. Historia yao inawabeba kwenye kazi zao, kwenye kazi walizoshirikishwa. Mfuatilie Ruger, mfuatilie nani, Harmonize mwenyewe. Ruger kuna ngoma ameua sana alizoshirikishwa. Moja kati ya ngoma yangu kali ambayo ninaiamini sana Ruger kaua aliposhirikishwa ni ngoma ya DJ Neptune inaitwa Bienvenue, yani welcome. French fulani hivi, lakini ndugu yako najua lugha nyingi nyingi kidogo, so nakutafsiria. So Ruger, najaribu kukwambia Ruger ana uwezo mkubwa sana akishirikishwa, lakini pia akikaa mwenyewe, yani akijishirikisha mwenyewe. So nina imani Nigeria na Tanzania kukutana kupitia Harmonize na Ruger, it's not that simple, but it is simple because they did it. So tunasubiri kuona nini kimefanyika huko ndani, lakini pia tutapata kile ambacho tunakihisi tutakipata. Billboard tunaikaribia kupitia Single Again Remix. I don't know, what's your take? Just drop your comment there. Mimi ni Sarafina Jerry and behind the camera ni Ibraah the Icon. Bye bye.